Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alaykum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wabarakatuh.
Swali langu, mtu akikupatia mtoto au umeenda kuchukua mtoto hospitali, mtu akikupatia mtoto au umeenda kuchukua mtoto hospitali, je, unaweza kumfanyia hakika?
Mtoto amezaliwa hospitali alafu kafa.
Hapana. Yaani umepokea mtoto kutoka hospitali kama vile kuasili tunaita kwa kweli.
Yaani mpokee mtoto kutoka hospitali, mke wako amejifungua,
Hapana, sio mtoto wako,
kumlea. Babake wapi?
Babake hayupo.
Sawa, shaelewa. Alhamdulillah. Kama mtoto babake hajulikani, wewe umempokea kutoka hospitali, maana yake inawezekana mtoto nje ya ndoa, yuko wazi. Sio hivyo? Yatima.
Yatima.
Sawa, kama yatima mpokee wewe kwa ruhusa mamake na watoto wa familia yake, umekaa wewe nafasi ya babake kumtolea hakika ni nzuri kwako. Madamu wewe umekaa nafasi ya baba, fanya hakika, siku itafika siku ya saba. Hakika inaanza mtoto ushafika siku ya saba, siku baada siku kuzaliwa. Nimezaliwa Jumamosi, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa lazima utoe hakika. Kama mtoto amekufa kabla siku saba, hakika hakuna tena. Hakika inaanza mustahab au wajib, ulama wamekhtalifiana kuanzia siku ya saba. Naam. Nani achagua sasa? Wacha Abdullah simamie basi, chagua. Simama wewe, njoo. Ulize.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kama mtoto umekuwa mtu mzima, umekuwa mtu mzima ukagundua wazazi wako hawakukufanyia hakika, je, ukiwa mtu mzima unaweza wewe mwenyewe kujifanyia hakika?
Hatusikii sauti. Ha?
Na la pili, je, mtoto aliyefariki hakuwa amefanyiwa hakika unaweza kujifanyia hakika?
Alhamdulillah, mtu kashafika mtu mzima, je, anaweza kumfanyia yeye mwenyewe hakika? Mimi Sheikh Abdul Qadir babangu hajafanya hakika, je, nichinje mimi kwa niaba babangu? Hapana. Hakika ilikuwa lazim ni kwa baba yako, sio wewe. Mimi yangu kwa watoto wangu, ile deni ya baba. Kwa ulama wanasema wajibu, wanasema deni. Ulama wanasema mustahab, wanasema haina haja, sio kwako wewe. Ile kama mzee yuko hai, utaomba ruhusa kwake, baba, nitoe ile deni yako kwangu mimi, haki yangu. Kwambia sawa sawa, hamna shida, lakini bila ruhusa yake huwezi kufanya. Ama mtoto ushafariki, Waswahili wengi wanaamini mtoto baada kufariki kufanya hakika, sio sahihi. Hakika maana yake unashukuru Mungu amekupa mtoto huu, dakika wakati yuko hai utoe. Lakini bahati mbaya mtoto amefariki, ishafika siku saba, na wewe siku saba natakiwa umchinjie hakika, hujafanya. Baada hapo kafariki, naam, utafutoa hakika, sio kwa ajili mtoto amefariki, ilikuwa deni anakudaiwa wewe siku saba ulipe, hujalipa, utalipa. Naam. Huyu nani? Naam, okay. Watakuuliza waje hapa karibu. John hapa. Huyu kijana miwani nyingine John hapa. Naam. Yuko tayari? Ushawasha.
Haya maguni hapa.
Uulize Sheikh. Ongea.
Na maswali mawili. Swali la kwanza,
Kwanza. Watu wengi. Ulize kwa fupi.
sawa, mwanamume ana wake zaidi ya wawili, akaamua kuandika talaka katika moja wake zake, lakini hajamjuza, yaani hajamwambia kama amempa talaka mpaka ikapita ule muda wa talaka, akaja akamjuza. Je, hili likoje?
Yaani mume ana zaidi ya mke wawili, kaandika talaka, hajaainisha jina, sio?
Ameainisha,
Ametaja jina.
ametaja jina mpaka ule muda wa talaka umeishaisha na hajamwambia,
Okay.
yaani muda ule wa nini wa eda hajamwambia. Je, hili likoje?
Alhamdulillah, kama mtu mwanaume kaacha mke wake talaka kwa ushahidi wapo, ameshaandika, alafu hajaambia mke wake, kamficha mpaka muda ya eda ameisha, hii ni kosa. Wewe mmempa mwanamke talaka yake, mfahamishe, dhambi anapata mwanaume huyu.
Lakini siku mwanamke ashabata jamaa huyu kamacha hapa, talaka tayari, sio lazima mwanamke ajue, ni sheria mwanamke ajue, lakini talaka iko mkono wa mwanaume, shatoa yeye, shatoka. Sasa baada yeye kujua mwanaume kaacha kabla mwezi 3, nilikuwa anakuja kwake analala naye, eda inaanza wakati yeye anapata habari. Swali la pili kwa haraka sema, na kama mnaona kama umehuzunika, sema hivi hivi, sema hivi. Naam.
Swali la pili, mwanamume amempa talaka mke wake ya kwanza, ya pili, lakini hana hakika ametoa mbili au ametoa moja, yaani amesahau.
Alhamdulillah, huyu mwanaume yuko juu. Anasahau kuambia mke wake amemwacha, na ya pili ajui talaka toa ngapi. Huyu mpelekeni dokta ambaye akili mbona yuko sawa. Na Mtume anasema rufi alqalam anil majnun hatta yufiq. Sasa kama yeye hakumbuki mbili tatu, sio kama sala. Sala kama una wasiwasi rakaa tatu mbili tatu mbili, utafanya nini? Utachukua ndogo. Hii sio hivi. Ndaki yeye amgwebe Mungu. Imana kwa talaka wakati natoa shahidi lazima ahudhurie. Mungu anasema waashidu dawa adli minkum. Kama liko washahidi wapo, washahidi watakumbusha, lakini peke yake kama sema sijui moja mbili, talaka sio sema ya kuchezea. Sisi tunachukua mbili tu madamu una wasiwasi. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Ipi hukumu binti ana mimba alafu anafungishwa ndoa?
Alhamdulillah, mwanamke ana mimba nje wa ndoa alafu anaolewa na mume ule ule, sio mwenye mimba. Ulama masala hii wamekhtalafiana, lakini wote wamekubaliana nikahi hii, yani mtoto hii sio yake. Hii ni ijma ulama, sio yake. Mingie tumboni bila ya ndoa, hii mtoto zina, na hawezi kumrithi huyu baba, na tamrithi mamake tu, na tabeba jina kabila ya mamake. Huyu sio mtoto wake kabisa. Ila ulama wamekhtalafiana, je, ndoa ile ana mimba, mwenye mimba ni mwenyewe huyu, itasihi? Hii imekhtalafiana. Shafi'i anasema inasihi, hii sheria haitambui hii nutfa khabitha. Malik anasema hapana, mpaka ajifungue, na Ahmad bin Hanbal, baadaye ndoa itakuwa sahihi. Abu Hanifa anasema ndoa itakuwa sahihi, lakini hawezi kulala naye mpaka ajifungue. Hii ni khilaf baina ahli ilm, lakini kauli sahih, ndoa mwanamke ana mimba haisihi kabisa. Imekuja katika hadithi Abi Daud na Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Waislamu wanapigana na wakafiri, mara nyingine wanatekwa kina mama wakafiri ambaye Mtume anamgawia mke kila mmoja jeshi, utamkuta mmoja kwako utampokea ni mtumwa kwako, ana mimba, sio hivi? Mtume anasema usilala naye mpaka ajifungue, usifungishe ndoa mpaka ufungue. Hadithi kwa hii hadithi am, mwanamke ana mimba ndoa yake sio, lakini kama kadhi ambaye yeye anakubali kauli Shafi'i, hatukatazi yeye kafata Imam Shafi'i, na masala ina khilaf baina ahli ilm, na ulama wanasema la inkara fi masala al-ijtihad. Masala al-ijtihad haitaki watu kukemeana sana, maana mimi mwenyewe natoa hadithi ni am, sio inahusika hapa. Umeelewa vizuri? Kama huyu amefunga ndoa anafuata madhhab Shafi'i, na madhhab Shafi'i haitambui kabisa hii ndoa, huyu mimba yeye haitambui, asema hii uchafu, hatutambui uchafu, hatuamini madama masharti wa nikaha ya halali, sharti wote, nguzo wote imekamilika, hatuwezi kumzuia hii maji manii inakuja tahir kwa manii yule chafu. Shafi'i anasema hivi. Malik kamradi akasema sawa, sisi hatuwezi kumzuia hii manii inakuja baada ya ndoa ambayo ni safi kwa ajili ya ile chafu, lakini sisi hatutaki hii safi achanganyikiwe na uchafu, tumlinde safi. Umeona?
Ni khilaf baina ilm. Lakini kama huyu amfunga kwa madhhab Shafi'i na anamiga Shafi'i na huyu anafungisha ndoa ni alim mujtahid, hatukatazi kama ndoa ni sahihi, ni masala khilaf. Lakini awe qadhi alim mujtahid, sio mtu hajui kusoma Qur'ani vizuri. Yani mtu amekti madhhab Shafi'i na anajua masala ina khilaf, hawezi kukataa. Lakini mimi msimamo wangu haifai kwa dalili nayo na shekha na nao dalili nyingine na mheshimu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaykum salaam wa barakatuh.
Shekhe, mimi nauliza katika hadithi na aya.
Naam.
Hadithi na aya. Aya imesema katika sura An-Najm, alla taziru waziratun wizra ukhra.
Ukhra, naam.
Hadithi imetoka kuisema pale, nasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
An ra'iyati, naam.
Kwa kwangu mimi sijafahamu, naomba mnieleze.
Kama inagongana. Asante. Huyu kijana auliza aya katika Qur'ani anasema dhambi mtu hawezi kubeba dhambi yangu hawezi kubeba mtu mwingine, wala taziru waziratun wizra ukhra. Lakini anasema hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja kullukum ra'i, kila mmoja ana masuhulia mchunga ala wazni mchungwa, sio mchunga. Rai ni masul, na kila mmoja anauliza kwa masuuli ya watu wake amesimamia. Sasa kama unachunga, kama mtu anachunga ngamia, sio yeye masul. Sasa aya hadithi hawezi kugongana. Aya inakusudia kama umefanya wadhambi, umeiba au nini, utabeba mimi, wewe, Mungu atakuuliza wewe. Lakini wewe hapa baba familia, unachunga familia hii, lazima ulinde familia yako, mbe nasaha, mrekebishe, muelimishe dini, hahusiani. Lakini dhambi kama moja dhambi yake Mungu atamuuliza yeye siku kiyama, yani mbele wa Allah hakuna mtu anabeba dhambi mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salaam wa barakatuh.
Kuna mwanaume mmoja aliritaji, alikuwa Muislamu akaritaji baada ya kumwona mwanamke mzuri wa Kikristo akafunga naye ndoa ya Kikristo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billah. Naam.
Baada ya kuishi miaka 5, yule mwanamke akafariki, yule bwana akarejea kwenye Uislamu. Hukumu yake nini mtu huyu?
Alhamdulillah. Madama yeye amerudi kwa Uislamu, tuseme alhamdulillah, hajafa katika ukafiri. Basi wewe ndugu yangu Muislamu, dini yako ni dini nzuri, dini Uislamu, dini musamaha wal adl, dini tauhid. Unaona mwanamke tu utaacha dini yako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya, mwanamke umempenda mzuri, alafu umeoa, kabata ajali, shaharibika, vunjika, utafanyaje? Na Mtume anasema oweni kina mama na dini na tabia nzuri. Madama yeye amerudi katika Uislamu, sisi tunaamini dhahiri yake kwamba nasaha, ombe Mungu msamaha. Nashukuru Mungu hujafa ndani ya ukafiri hii, utakuwa utangia motoni, waliyadhu billah. Yuko hadithi ndugu zangu Waislamu, binadamu mmoja, mtu mmoja siku kiyama hajaingia motoni, anaona moto tu, asema Mungu nakuomba uso wangu peleke sehemu nyingine, sitakuona moto, kuona bado hajaingia, sitakuona moto hii inaudhi, Mungu nakuomba. Mungu anasema utaniomba ingine, hii tu, sitakuona hii naumia, hajaingia bado. Na Qur'an anasema idha ra'atu min makanin ba'id sami'u laha taqayyudan wa zafira, utaona moto, watu wa moto nje inaunguruma na kutaka leteni huyu mtu wangu huyu, kuni wangu huyu. Sasa ngele kumuona moto tu mtu alikuwa anasikia vibaya, vipi watu kama anaingia kule? Hatuwezi kustahimili moto ya Allah, naudhu billahi min nar jahannam. Sasa madamu amerudi katika haki, hatusema ilikuwa ametoka Uislamu kwa ile mwanamke, madamu mwanamke amekosa amerudi kwa aina, hatusemi. Sisi tutahukumu dhahir na ndani yake tumachia Mungu. Kufu aman qala la ilaha illa Allah, mtu akitamka la ilaha illa Allah tumaamini yeye Muislamu, madama Muislamu yeye. Kumbukeni hadithi Usama bin Zaid katika vita apigana yeye na kafiri, Usama kamshinda huyu kafiri. Kafiri kasemaje? La ilaha illa Allah.
Kamkata shingo. Kwa akili yangu wewe na mimi maana yake nini? Ametamka shahada maana yake nini? Anaogopa nini? Kufa. Lakini wakati ameenda kwa Mtume sallam, Mtume kwambia umeua wakati yeye anatamka la ilaha illallah. Sema Mtume Allah anasema ile hofu mauti tu umemshinda mimi. Mtume anarudia, Mtume angekasirika. Umemuua, umetamka la ilaha illallah. Usama anasema Mtume Allah. Baadaye Mtume akamwambia utasema nini siku kiyama Usama mbele ya Mungu? La ilaha illallah atakushtaki mbele ya Mungu, utajibu nini? Mpaka Mtume akamwambia hala shaqaqta qalba, umembasua kifo yake, imejua anasema kweli. Baadaye amerudi mbele na saha, mshukuruni Mungu, asirudi tena, ombe Mungu msamaha.